Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Zuchu bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye pia ameona kidogo aweze kuandika kitu kwa ajili ya Diamond Platnumz. Tukifahamu ni siku ambayo siku ya jana walikuwa wakisherehekea siku ya mababa duniani, na Diamond ameweza kuweza kuona Tiffah akimtakia heri ya siku ya mababa duniani, lakini pia Nillan umeona. Kwa hiyo mambo kama watu wengi tofauti tofauti wameweza kuandikia wazazi wao wakiwaomba waendelee kuwepo, lakini ambao pia hawapo wakisema kwamba Mwenyezi Mungu awarehemu na awapunguzie adhabu ya kaburi kule waliko wazee wao, unajua zile. Sasa Zuchu bana, kikweli kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka kitu ambacho ni kizito kweli kweli. Ameandika ujumbe kwenda kwa Diamond Platnumz akimtakia heri ya siku ya mababa duniani, akimuita yeye akimtakia heri ya siku ya baba duniani, akisema kwamba wewe ni rafiki yangu bora kabisa. Asema kwamba, akamwambia kwamba wallahi wewe ni baba bora, wewe ni baba bora. Sasa kwamba huwa nikikuona na watoto wako ambao ni kina Tiffah, kina Nasibu Junior pamoja na Nillan vile vile, japokuwa tunamweka pia na Dylan, japokuwa hatumuoni mara kwa mara akiwa na Diamond, lakini huyu Zuchu anakuambia kwamba walai wewe ni baba bora, pale ambapo nakuona ukiwa na watoto wako inanifanya mimi pia nitamani kupata mtoto na wewe. Akaweka emoji ya kucheka. Ila akionaga Diamond akiwa na Tiffah, akimwona Diamond akiwa na Nillan, akimwona Diamond akiwa na Nasibu Junior au Dylan, basi Zuchu huwa anatamani pia na yeye kumzalia Diamond Platnumz. Ila akasema changamoto inayonifanya nishindwe kukuzalia, changamoto Zuchu ambayo inamface mpaka anashindwa kumzalia Diamond, asa kwamba ndo hivyo tu, haujatia ubani shehe, akamtagi pale Diamond Platnumz. Kwa maana yake kitu ambacho Zuchu kinachomfanya ashinde kuzaa na Diamond ni kwa sababu ya ndoa. Kwa hiyo huenda ni ile situation ambayo anakuwa anafikiria kwamba unajua unaweza akazaa, anahofia huenda, au ni maneno ambayo anaambiwa na mashabiki zake, au ni maneno ambayo anaambiwa na ndugu zake kwamba bana, ukimzalia Diamond, angalia mfano wa wanawake wengine wote ambao wamepita kwake. Wanawake wote ambao kazaa nao Diamond, wote aliachana nao. Kuna walioachana nao vizuri, kuna ambao ameachana nao vibaya kama Hamisa Mobetto. Kwa sababu Hamisa japokuwa alikuwa hajaolewa lakini kazaa na Diamond. Ndo maelewano sio mazuri kulinganisha na Zari, maelewano sio mazuri kulinganisha na Tanasha Donna Oketch. Hamisa Mobetto yuko mbali kidogo. Kwa hiyo huenda kitu ambacho kinamfanya Zuchu pia anakuwa na wasiwasi ni kuhofia huenda anaweza ikamzalia Diamond nikaja nikapigwa kibuti kama ambavyo amepigwa Hamisa Mobetto, au nikapigwa kibuti sawa, nilikuwa nahudumiwa mtoto vizuri kama kina Tanasha, lakini mimi ninachokitaka ni kuona Diamond muda wote. Kwa hiyo Zuchu anakwambia happy Father's Day to my best friend, wallahi wallahi you are the best dad, seeing you with your kids makes me want one with you myself. Akaweka emoji ya kucheka, ila ndo hivyo hujatia ubani shehe wangu. Kwa siku Diamond akiamua kumwoa huyu binti, basi Zuchu yuko tayari kumzalia muda wote. Kwa hiyo kitu ambacho kinamzuia Zuchu asizae na Diamond ni kuhofia kuzaa na mtu ambaye hajafunga naye ndoa. Diamond kiukweli kama anampenda huyu mtoto na Zuchu jinsi ambavyo ameshajiachia kwa Diamond, bora tu afunge ndoa, amfanye kuwa mke wake. Lakini kama Diamond bado ana mawazo ya kuwa na mwanamke mwingine tofauti na Zuchu, ndio maana inakuwa kama vile kuna uzito fulani hivi wa kuweza kufunga naye ndoa huyu mtoto. Lakini Zuchu ni mzuri, yuko vizuri, ndio maana watu wanakuambia kwamba ukipata mwanamke kama Zuchu unajivunia kweli kweli. Mwanamke ambaye ni smart, kako vizuri pia, afu pia ni mtu ambaye ana huruma, anajali, vitu kama hivyo. Kwa Diamond watu mashabiki zake wanamwambia wamuoe tu. Kwa mfano huyu hapa anakuja anasema kwamba du, kumekucha. Kwa hiyo naye pia anatamanigi watoto. Kwa akionaga kina Tiffah amekuja anasikia wivu. Kama vipi mzalie tu, kama unasubiri ndoa kwa Diamond utasubiri sana. Inawezekana pia, lakini Kwamba ukawa unasema kama mimi sizai mpaka ndoa, lakini mwanaume pia akaendelea kukutumia, akakutumia, mwisho wa siku akaja kukuacha. Alafu je kuacha na wewe umekaa naye muda mrefu, ulikuwa umeshamzoea, maumivu yanakuwa ni mara mbili yake. Kwa hiyo ni mara 100 tu ukakubali kwamba okay, basi acha tu nizae tu na mwanaume, as long as nampenda, basi nisije nikatoka patupu kwake, ni mara 100 nikatoka na mtoto. Nikatoka na mtoto na mimi nitabaki na jina kwamba nimezaa na msanii mkubwa Diamond Platnumz. Vitu kama hivyo vinawezekana. Wasema wao, ila Zuchu kanampenda sana Diamond. Yaani ni wanawake wachache sana ambao waweza kureveal na kuweka vitu wazi kama hivi. Kiukweli Zuchu anampenda sana. Basi kwamba mimi siwezi kujishobokesha kwa mwanamume namna hii. Basi kwamba Zuchu, true love never die. Mimi naamini utazaa tu na utafunga ndoa. Wewe shikilia hapo hapo, usikubali akaja kukuacha kizembe. Kwamba ashikilie hapo hapo na asije kubali kuachwa kizembe. Yaani Diamond asije akakubali kwenda mbali naye kabisa. Ajitahidi kadri ya uwezo wake wote na amuoe. Mambo ni moto kweli kweli. Tunaendelea kusubiri na sisi tukiwaombea pia. Sisi wenyewe tunatamani waoane, tunatamani wawe pamoja, waishi pamoja. Tunawapenda kweli kweli. Wanasema kwamba kwa kweli Zuchu ni tu anapenda kweli kweli, anapenda, nimeamini na anampenda kweli huyu mwanaume. Wanasema kwamba Zuchu sio kwamba anapenda kwa sababu ya pesa. Asili yeye pia ana pesa, pesa zake yupo nazo. Kwa hiyo ni mapenzi tu ya kweli, ameamua kushow, anaongea kitu ambacho ni cha ukweli na anaonekana pia anampenda kiukweli kweli huyu mwanaume. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GS Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kuhakikisha hupitwi taarifa ambazo sisi tunakuwa tunakusogezea kila wakati. Endelea kuenjoy, baki nasi kwa taarifa nyingi zaidi.